Niliyokuwa ninaisubiri kutoa roho yako ndo leo.
Nimekukosea nini kwani Lisa?
Malaika, ukivuta kumbukumbu kipindi cha nyuma utajua ni nini ambacho ushawahi kunifanyia. Kile kitu kiliniuma na nikaapa kwamba nitakuja kulipa kisasi. Sasa na muda wenyewe kulipa kisasi umefika.
Sijawahi kukufanyia chochote.
Malaika, sina huruma na wewe, ninakuua.
Malaika.
Songa.
Happy birthday to you.
Malaika, unajua siku ya birthday yako nitakuwa uwe yani ufurahi. Kaka, unajua yule ni birthday ya Malaika. Eh? Sasa hajawahi kufanyiwa surprise kama hizi. Mimi kama rafiki yake leo nimeamua nimfanyie surprise. Eh? Malaika, hebu enjoy siku yako.
Umejuaje kama leo ni birthday yangu?
Malaika, umesahau rafiki yangu. Unajua si binadamu tuna mambo mengi sana. Hata mimi sometimes nasahau siku yangu ya kuzaliwa. Lakini usichokijua ni kwamba siku ulivyo nikuta natoka ndani kwako, nilisoma kuna karatasi, kuna sehemu umeandika kumbukumbu yako na nikaona umeandika leo siku yako ya kuzaliwa. Nikaona hakuna budi kukufanyia surprise. Oh. Nataka yani ule mshtuko, unajua haamini.
Malaika. Kwani ni kweli ni siku yako leo ya kuzaliwa? Haya, achana na hizo pesa zako. Basi kama kweli ya kuzaliwa.
Yani fly birthday to you.
Kama siku yako kweli ya kuzaliwa, tufanye mpango. Toke unajua. Sawa? Achana na hizo pesa basi.
Huyu hajazoea. Ah, kaka. Haya. Yaani yule Malaika leo nilikuwa namuua. Siku ya yule kaka kaniharibia siku yangu. Shit.
Magumu mengi napitia,
Shangazi Suzani.
Shangazi Suzani.
Kazi.
Pacha. Karibuni.
Asante.
Karibuni. Karibuni mkae mahaba.
Ah, hapana, hatujakuja kukaa.
Ah, jamani acheni hizo bwana, kaeni. Ngoja niweke vizuri.
Ila tumetumwa tu na mjomba.
Ami.
Eh.
Amewatuma nini?
Kuletea zawadi.
Naruhusiwa kufungua?
Eh.
Kaipendeza.
Wow, umewaka.
Jamani, asanteni. Mwambieni asanteni jamani, hata sikutarajia. Tena nitavaa katika shughuli moja kwa. Nashukuru.
Haya. Haya, sisi tunaenda.
Haya, mwambie amejua kuchagua.
Haya.
Amtaki hata niwasindikize?
Tunafika sie.
Haya, msalimieni, mwambieni asante.
Haya.
Pita. Pita, pita, karibu. Kai, kai, tuangalie. Karibu.
Habari yako?
Huku kwema, sijui uko kutoka.
Kwema.
Mhm.
Mtaalamu bwana, mimi nimekuja. Mimi kuja kwangu hapa nina shida.
Ndio.
Shida yangu kwa nitokako.
Mhm.
Kuna pepo. Tena pepo. Sasa hilo pepo nataka unipeperushie.
Kama limetumwa ndo nataka na wewe ulitokomeze kabisa. Maana hapa limekuwa mchafuzi hapa mtaani na hilo pepo. Huyo kijana anajiita Hami. Tena nataka ulitokomeze.
Mimi nimekusikia. Na hiyo shughuli yako inawezekana. Hiyo shughuli yako inawezekana kabisa. Kama unavyojua hizi kazi zetu tumekabidhiwa na majini ili tusaidie binadamu, tusaidie bandu wenye matatizo kama nyinyi.
Ndio.
Isipokuwa kazi zetu sisi hatuwezi tukafanya kazi bila sadaka. Lazima tuikabidhi mizimu sadaka. Sijui unanielewa hapo?
Sawa.
Sadaka yake hapo weke 5,000. Weke tuwakabidhi humu tuanze kazi. Sasa hapa nawaita wakubwa majini ili uongee nao. Waelezee yote matatizo yako na madawa, kila kitu watakuelekeza. Sawa? Haya mnapoitwa majini muweze kuitikia wito mje kusikiza kazi ya bandu. Haya majini yote mliokuwa Nyakitulu, mliokuwa Ngwele, mliokuwa Zumbi. Haya mnaitwa haraka haraka muje. Chote chote majini. Tukiwaita basi mnakuja. Chote chote majini wote mliokuwa bara na visiwani. Basi tunawaita chote chote muweze kufika haraka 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 haraka. Haya, salamu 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 ya majini. Mkiitwa mtaitikia, mtakuja haraka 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 haraka. Ya salamu ya majini, salamu ya majini. Haya, wewe jini machinja machinjani uje haraka haraka. Haya majini mkiitwa mnakuja haraka haraka.
Mtaalamu. Mimi wenzao hapa kilingeni mavi matupu, mtaalamu umezidi.
Haya majini mnakuja.
Yaani naondoka. Takuja siku nyingine. Maana naona leo sijui uko vizuri, sijui tumbo unaumwa.
Wewe huku umesikia huko shamba. Wewe mtu anakuja eti mganga na nataka ame umpeperushe huyo ami. Kakufanyia nini? Kisasi tu kisasi. Basi kaja hapa umpeperushe kiwezekana umuone.
Hapa bwana, sisi tuko shamba, kila mtu ana pilika pilika zake, wenye kulima, wenye kufanya shughuli kama hizi, sina nataka hela zao. Na hela yenyewe hajachukua.
Hata mimi mwanadamu sio malaika, mengi mapungufu tena sijakamilika, ingari bado nakosea, sitohukumu moyo nenda mbio mbio mbio, hakishikilia mwili umegeuka chujio jio jio, maneno yanichoma yananikata
Ni
Oho, Kalemo.
tamaa, kama binadamu siku hizi nao umekuwa
Vipi mzee Kalemo?
Safi bwana, karibu bwana.
Naona unakula upepo.
Naam bwana, unajua tena baba nakula pepa lakini hatushibi. Bwana sawa gawe.
Wala vipi bwana?
Safi vipi yani?
Safi, naona kicheko mpaka humu.
Sasa nafanyaje ndugu yangu? Ya siku nyingi bwana.
Safi.
Upo bwana?
Salama kabisa bwana.
Inshallah. Karibu bwana.
Vipi hapa bwana?
Nashukuru Mungu kwa jambo.
Naona hapa unataka kufua binti yako ile. Naona nguo za kike nikasema ndugu yangu sasa. Mambo si mabaya.
Alhamdulillah bwana, nashukuru Mungu bwana. Naam, leta habari bwana.
Safi bwana. Nimepita hapa.
Ndio.
Nimepita pita katika mitaa mitaa huko nikasikia story. Unajua story za bwana, alafu ukisikia mtu ambaye unamjua, unajua bwana kuna raha yake, yani kuna furaha.
Na kabisa kabisa.
Nimesikia bwana binti yako umepata mkwe, yani unataka kumuozesha.
Bwana, nashukuru Mungu. Ile sio kwa la kweli. Ile kwa kwamba la kweli haina shida yoyote.
Lakini sasa wewe mchumbia ni nani kwanza? Maana Sikia tu unaweza kukuta mwenzetu anaondoka mjini.
Yaani kuna kijana mmoja hapa amefika hapa kwa nje Ngani hapa kwa Ngani hapa. Sasa kuna kijana hapa amefika, kwa hiyo ndio amekuja kuleta posha hiyo basi.
Ah, pale kwa mzee Ngani pale.
Huyo huyo nani sijui Ngani sijui. Nani?
Usipate taabu bwana. Huyo jamaa namjua vizuri. Si yule kijana anaitwa sijui Ami.
Ehe, ndio huyo huyo mtoto anabebea kwa Ngani bwana. Ami.
Yule mdogo wake yule mzee yule. Si ndio huyo?
Mdogo wake yule? Basi ndio huyo huyo.
Ndugu yangu bwana.
Ndio.
Binti unamtupa huyo. Yule mwanaume sio mwanaume kitu. Nisikilize mimi. Maana mimi unajua tena pilika pilika zangu mitaani humu napita sana ujue. Yaani mimi hata kama kitu kifanya sana na usiku asubuhi mimi ninalo. Mimi hakuna kitu ambacho sijui katika kijiji cha Kilimani chote. Yule mwanaume sio mwanaume kitu. Sina maana kwamba jogoo hapa ni mtungi. Sina maana hiyo. Mzee wangu yule mwanaume kibinti kikitokeza maziwa tu wa kwake. Alafu yule jamaa yule mimi nina wasiwasi yule mchawi. Kwa sababu kwa alipotoka nahisi tu atakuwa mchawi. Yule binti akimwangalia tu macho pap. Basi binti mwenyewe huyo mpaka nyumbani kwake. Ile jumba lao ile pecheka pecheka. Binti angalii juu anaelewa huyo ndani ngurubwi. Aongee neno lolote. Sasa yule binti bwana unamtupa, unamtia kisimani. Alafu sisi tumeambiwa sisi, unajua sisi Waislamu, mtoto wa kiume wa kwanza umuolee mke umpe. Mtoto wa kike wa kwanza umuozeshe sehemu kulipokuwa bora. Sasa wewe unataka kumpeleka kisimani huyo mtoto, hilo lako. Na mimi kwenye shughuli hiyo siji. Sababu nakujua rafiki yangu, bwana rafiki yangu bwana, nenda kuwa shahidi, kamuuliza yule binti kakubali kakataa, na mimi naingia kwenye ile balaa lenu. Ah, mimi sihusiki. Yule kijana hajaacha mtu kijiji hiki. Yaani ukimwona kamwacha, ujue mvaa suruali na pensi na misuli na sisi wenye kanzu wanaume, lakini kila mwanamke awe mzee awe kijana yeye anakomba. Yule jamaa mimi bwana nisikuchoshe sana. Mimi bwana nimepita hayo kukwambia hayo tu. Ila sasa hivi unaona naelekea hivi hii kanzu hii pale nyuma pale kwa mzee nani pale kwa mzee nani pale. Ah, bwana hujui kulitokeaga msiba kipindi kile.
Ah, ndio. Ndio nakelea kwa pale.
Ehe, pale nyuma kwa mzee Bikengesi pale. Si leo kuna hitima yenyewe ndo mbaya. Kwa hiyo nikatoka huko nikasema nikupitie wewe hapa, nikupe taarifa zako alafu mimi niende zangu.
Mimi bwana nashukuru kwa kunipa taarifa. Maana hapa sasa hata furaha yenyewe wewe mbaya yenyewe kumeta sina ndugu yangu. Kwa sababu mimi nime
Ah, basi aya, basi ngoja sisi kwa tukaibonde.
hii taarifa ulionipa hizi.
Ila ndio hivyo bwana. Kuwa makini.
Shukrani.
Haya sawa. Kwaheri bwana.
Malaika, yeah, yeah. Malaika.
Oh, Suzani.
Sasa hivi.
Safi mambo.
Safi tu.
Suzani mdogo wangu. Pole sana.
Kwa nini?
Nimesikia umechumbwa.
Nimechumbiwa, namshukuru Mungu.
Ah, ongea. Unajua kwa nini nimekupa pole?
Kwa nini unanipa pole?
Nimekupa pole kwa sababu mwanaume aliyokuchumbia wewe na imani kabisa sio mwanaume sahihi kwako. Kwa sababu hapa Kilimani tabia za kwake yetu, yaani Kilimani nzima wanafunzi kuatia mimba, wake za watu, yaani vululu vululu. Ile kichonisikitisha kusikia kwamba wewe ndo amekuchumbia.
Lakini ni kweli, lakini dada, hayo ni maneno ya watu. Na unatakiwa unitie mimi moyo.
Mdogo wangu, lisemalo lipo na mpaka watu wanasema jua lipo, na kwa nini amsingizie yeye tu?
Mimi naamini tu wanazusha. Maana hichi kijiji wanapenda sana kuongea na wameniona kwa sababu mimi nataka kuolewa, ndio maana wameleta maneno.
Nisikilize nikwambie, mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Ninachokwambia nina uhakika nacho na ninajua nini ninachokiongea. Kwa hiyo kibishana na hilo, nenda utakuja kujionea mwenyewe.
Kama pesa ndo heshima, sasa ya nini kulala? Halo na chundo mungwana, sisi masikini tuna maana. Magumu mengi napitia, mpaka najuta kuzaliwa. Naona nabeba dunia, halafu zito nanielemea.
Hey, yeah. Yeah. Malaika, na kama ubinadamu siku hizi nao umekuwa kazi, fanya ukitenda we.
Zesti. Zesti. Zesti.
Utafute kitu uwe na mafanikio. Mimi nimeshachoka, yani nimechoka.
Malaika.
Vipi Malaika?
Shida nini? Eh?
Vipi Malaika?
Kuna nini kimetokea?
Sijui.
Malaika. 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 We Malaika. Mbona umeondoka na hasira hivyo jamani? Nashindwa kukuelewa. Hebu naomba unielezee. Naomba ukae kwa kutulia. Yaani umeondoka tu nyumbani alafu una hasira. Unaniacha njia panda ujue.
Naomba kaniletee maji.
Jaribu kunielewesha basi kwanza nikuelewe.
Zesti, yule ni dada yangu na jina lake sio Lisa, jina lake ni Masha. Dada yangu wa baba mmoja, mama tofauti.
Yaani nashindwa kukuelewa hapo. Yaani kwamba yule jina alonitajia kwamba anaitwa Lisa sio Lisa. Ina maana jina lake ni Masha.
Ndio.
Wewe umeyajuaje hayo yote?
Unajua nini? Baada ya kuja kule kwako niligundua, baada ya kwenda kusearch kwenye begi lake nikakuta picha zake za utotoni, na ndipo nilipogundua yule ni dada yangu. Na sio hilo tu Zesti, kuna siku nafika hapa nyumbani, yeye anatoka alafu mimi naingia, hajanisemesha chochote. Hivi alikuwa anataka nini kwangu? Na kwa nini aliamua kuondoka tukiwa bado mdogo alafu anarudi sasa hivi? Anataka nini?
Na maana kwamba hadi hapa alishawahi kufika. Sasa kwa nini alikuja huku kwa kunidanganya kwamba amekuja kumtafuta baba yake mkubwa ilhali amekuja kukutafuta wewe? Na hata kama amejua kama wewe ni ndugu yake, anataka nini kutoka kwako?
Sielewi, sielewi Zesti anataka nini? Anataka kitu gani? Eh?
Basi sawa. Nashukuru kwa kunifahamisha. Subiri.
Unaenda wapi sasa?
Subiri.
Hata mimi mwanadamu siyo malaika, mengi mapungufu tena sijakamilika, ingali bado nakosea, sitohukumu. Moyo nenda mbio mbio mbio, Shikilia mwili umegeuka chujio jio.
Sikuzani. Yaeli ya Musa kuliko Firauni. Yale yote unayosikia kuhusu Ami si ya kweli. Maneno kuambiwa changanya na yako.
Huyu mtoto hajawahi kuongea uongo. Ile alilosema inawezekana likawa ni la kweli.
Zesti, kuna nini? Mbona Malaika ametoka katika nini?
Kuna nini kuhusu nini? Hivi Lisa, kwa nini umeamua kunidanganya? Hmm?
Nimekudanganya nini mimi Zesti?
Hujui ulichonidanganya? Na maana Malaika kumbe ni ndugu yako, si ndio?
Zesti. Mimi Malaika sio ndugu yangu na mimi nilikuja kumtafuta babangu mkubwa. Mimi na Malaika wapi na wapi?
Sio kweli Lisa, eh? Unajua Malaika ametoka kufanya nini humu ndani? Amekuta picha mlizopiga pamoja mkiwa watoto kwenye begi lako. Kwa nini uniambia kwamba umekuja kumtafuta baba yako mkubwa, kumbe umekuja kwa mpango mwingine kabisa?
Okay, sawa. Wewe kumbe Malaika ameshajua kwamba mimi ni ndugu yake. Basi imekuwa ni jambo zuri kujua mapema kabla ya mimi sijajitambulisha kwake. Ni vizuri sana. Sikiza nikwambie Zesti. Mimi nimeshaumizwa sana, nimeshaumia sana kipindi cha nyuma. Hujui ni kipindi gani mimi nilichopitia kipindi niko mdogo. Hujui nimepitia mangapi, nimeumia mimi na nimeumizwa. Huyo Malaika mwenyewe ninamchukia kupita maelezo. Sitaki hata kumuona kwenye macho yangu. Hapa nikwambie kitu Zesti. Sitaki hata kukumbuka ya nyuma. Lakini ninachokijua nilichokijia hapa ni kutimiza mpango wangu maalum ambao nimekujia katika hichi kijiji. Na sitaondoka mpaka nitimize mpango wangu.
Unaweza ukaniambia umekuja kwa ajili ya mpango gani?
Niache nipumzike Zesti.
Lisa, safi wangu.